Hizo mali safi zote ndio zinakaaga mbaya, sitaki chali bana, love is scam. Sijui ni Bizo ama nani, unaweza kata hiyo call juu mimi hadi sielewi.
Are you ready?
Mombasa Road inafanya nini Nairobi?
Juu ni barabara ya kwenda Mombasa.
Mwachilie tuongee, mwachilie tuongee.
Sasa umetuachanisha, hata mimi sikuwa najua like anani.
Buda.
Yo, oh, nikaibisha papa. Wacha nichukue hii kiatu.
Yaani unaweza kusema hauna manzi.
Eti?
Hmm?
Eti nani?
So, na mimi sana kaanga nani kwako kwa unasema hauna dem?
Eyo eyo watu wangu wa nguvu kama kawa kama dawa, it's your boy Bezo Beats aka Shine Boy aka ukipenda unaweza niita kwako. So guys, kama venye mmekuwa mkisikia story kunihusu, hizi masiku nimekuwa msick hadi sijaonekana street nikisafisha. So guys, leo nimerudi kusafisha tukiwa na The 254 mtu wangu hapo wa nguvu. Na leo tumejaribu kutembea mita zote hatujapata couple. So kuna demo fulani ni fan tu amenipatia namba yake na akanipea namba ya boy wake. So anataka kucheki kama boy wake ako loyal kwake. So amenipea namba yake ndo nataka nimcall, nataka nipigie huyo demu kwanza, nibonge na yeye nimuulize maswali kadhaa, alafu ndio nipigie huyo boy wake. So guys, stay tuned. Hello.
Hello. Aha.
Sasa. Hello.
Eh, nakusikia unasema?
Pale huko kuna makelele.
Hapa hakuna kelele yote, imagine vile niko kwa njia, so maybe hiyo baridi.
So ulikuwa umenipatia namba ya boy wako ukasema unadai tufanye aje naye?
Eh, si ni hivyo tu venye mnafanyanga hiyo loyalty test ama.
Kwani hauamini boy wako ama?
Ah, si tumuamini, unajua kuna ile kutrust but hadi kuwe 100% sure.
Ah,
Eh, so that's the only way ya kuconfirm ama ni mbaya?
Kuconfirm si mbaya. So unaweza toka pali kuna watoto ukae pali kwa peke yako ndio tuongee. Nasikia kuna makelele kando yako.
Imagine hakuna mtu, ni venye ni kwa njia, so ni hiyo baridi.
Oh, si unaweza simama basi tumalize kuongea.
Hakuna mtu. Aya, sawa. Aha.
Eh, umedate for how long na boyfriend yako?
Nimesimama sasa. August, September, October. 3 months.
Hiyo tu miezi 3 tu peke yake.
Eh, hiyo ni nyingi bana, kwani unaona kidogo?
Eh, mi naona ni kidogo. Ulikuwa unafaa kumpea time kwanza.
Ah, hapana. So unajua ni ile sitaki kupush sana.
Eh,
Then nikuje kurealize later that I've been wasting my time all along.
eh.
Ni hivyo tu.
Sawa. So ka venye ulisema unadai kazi yetu ni kusafisha street. Si unajua hivyo hadi umekuwa ukiona.
Eh, huwa naangalianga.
So wacha tusafishe street ya huko kwenyu tuone kama itakuwa safi.
We, bana nimepanga ka heartbreak mbaya.
Kwa nini? Jiaminie tu.
Asa, acha tu nijaribu ndo situlii bana, like nimetense.
Umesema boyfriend yako anaitwa aje?
Ah, anaitwa Jacob Kibaya.
Kibaya.
Yeah.
Najua hiyo jina itanisumbua kuitamka lakini ni sawa, nitajaribu. So nataka
Na Jacob pia itakushinda.
eh?
Hadi Jacob itakushinda.
Eh, Jacob.
Ama Jack, hivyo tu Jack.
Oh, sawa. So nataka nimpigie, ukisikia naongea na wewe unyamaze tu, usiongee.
Okay.
In case ile time labda naweza sema, ile time naweza sema uongee na yeye ndio utaongea.
Sawa, mimi sitaongea.
Juu nitamwambia tuko na wewe. Sawa?
Sawa.
Aya.
Poa poa.
Hello.
Hello.
Naongea na Jacob.
Hey,
Uko aje bro?
poa vipi?
Mi naitwa Beizo.
Mm.
Nilikuwa nataka kukufikishia message nilikuwa nimepewa nikufikishie.
Na message gani?
Niko na manzi yako hapa
Eh,
na ameniambia anakupenda sana na kutambua na aonangi kaa kuna mtu mwingine zaidi yako.
yupi huyo? Ni nani?
Hmm?
Ni mtu gani?
Demu yako tu, manzi yako huyu mmoja.
Hmm?
Manzi yako tu huyu mmoja.
Yupi?
So nilikuwa nataka kuuliza wewe unaweza taka kumwambia nini?
Sasa tunaambia ni manzi gani? Manzi yupi huyo?
Manzi yako anaitwa aje kwanza?
Eh?
Manzi yako anaitwa aje?
Ah, mimi sina manzi.
Hauna manzi? Sure bro, hauna?
Eh, kwani nani wewe?
Mi nimekwambia naitwa Beizo.
Kutoka wapi?
Ni kutoka Nairobi.
Ah, sina manzi.
Oh, so uko single?
Eh.
So unaweza tafutiwa manzi juu kuna labda kuna mwenye ako hapa naweza taka kupushi na wewe, unaona aje?
Ni gani wewe?
So kama una manzi, mi naweza kutafutia tu kaa bro.
Kama hata sikujui na ndio nitafutaje mtu
Hmm?
mimi mwenyewe sikujui nitafutaje mtu nipo.
Bro, ama unanidanganya tu, niambie tu kweli, manzi yako anaitwa aje?
Nakwambia mimi sikujui.
Oh, hauna kabisa?
Sawa.
Sa ndio huyu basi, ongea na yeye, ndio huyu hapa. Benta, ongea na boy wako.
Hello?
Hello.
Babe, sasa. Sasa.
Poa.
Yaani babe, unaweza kusema hauna manzi.
Eti?
Hmm?
Eti nani?
So, na mimi sana nakaanga nani kwako kwa unasema hauna dem?
Wewe unajua naongea na nani wewe? Ha?
Eti naongea na nani?
Unajua naongea na nani? Hmm?
Sinaongea na Jack ama? Sinaongea na Jack.
Ya kutoka wapi?
Guy.
Hmm?
Babe, hadi hujui Benta seriously?
Eti?
Okay. Sijui ni Bizo ama nani. Unaweza kata hiyo call juu mimi hadi sielewi.
Jack. Jack, huyu tuko na yeye hapa, si manzi yako, anaitwa Benta.
Hey. Naam. Hey, ni manzi yangu na mbona sasa unanishtua hivyo?
Eh?
Mbona unanishtua hivyo?
Nakushtua aje? Si umesema hauna manzi?
Sasa unanizungusha, unajua hiyo question inakuwa complicated sana.
Sikukuzungusha. So unajua nikikuuliza manzi yako anaitwa aje, unafaa uniambie tu majina zake.
Unajua
Eh?
huwezi ongea direct tayari ukashika mtu hivyo. Unajua sasa hii kuna scams nyingi sana.
Eh.
Sasa unawezaje kusema jina ya demu yako na hujui kwa nini unauliza hivyo? Mwenyewe hujui, unawezaje kusema tu jina ya mtu?
Mi nafanya kitu inaitwa red test. So ndo nilikuwa nafanya tu naye. So hebu ongea na manzi yako hapa muelewane. Benta, ongea na yeye.
Hello?
Vipi?
Poa.
Kwani kuna nini? Mbona sielewi?
Hakuna kitu, si wewe umesema hauna dem, so endelea kutafuta.
Sasa sina demu aje na mimi sijui kama nauliza nini.
Hmm?
Na huyo mtu simjui, sasa anawezaje kuuliza maswali kama hiyo, maswali ya personal anawezaje kuuliza swali kama hizo?
Ah, ni sawa, mi nishamaliza na kila kitu, so don't call me, usinitext, usinifanyie anything.
Hmm?
Vile umesikia tu ni hivyo.
Sawa.
Jack,
Eti?
unaweza taka kuambia nini manzi yako sasa?
Niko busy bana sasa hivi. Unajua mnanikoroga nyinyi watu.
Uko busy?
Niko busy sasa hivi.
Huwezi taka kumwambia kitu ya 5 second?
Unajua mimi nini natafuta? Unajua mnanikoroga sana, lakini nini natafuta?
Eh?
Natafuta nini kwani?
Hakuna kitu si tunatafuta. Hakuna kitu naweza mwambia.
Sasa yeye anakasirika, ananiambia ni basi, sasa nifanyeje?
Lakini unajua umemruka already. So hatujaruka wewe ni yeye ni manzi yako.
Ha?
Alikuwa anataka kujua tu, na sasa venye nimekuuliza kama manzi yako anaitwa nani ukasema una manzi.
Sasa wewe unawezaje niuliza jamaa anaitwa nani? Huwa unawezaje niuliza hivyo?
Sawa, wacha tumalize hii story, wacha niongee na yeye alafu tutajua ni aje. Sawa, thanks. Benta.
Hmm? Yes?
Sawa, umejua chenye ulikuwa unataka kujua.
Sawa, nishajua. That's why nilikwambia hakunaga need ya kupush all that time kuja kurealize later, so nishajua mapema ndio hivyo.
So, unafeel aje sahi?
Sinajua tu. As in, lazima ni feel too heartbroken all that time mimi nimekuwa niki.
Mi naweza kuambia tu pole. Benta. Sasa umeamua aje?
Si nimeamua hivyo tu, imeisha hivyo.
So, hautaendelea na yeye ama utamsamehea tu?
Haya, hapana, siwezi endelea na utaendeleaje na msee anakuambia hana dem?
Mi hata sijui nikwambie nini, lakini unaweza ongea tu na yeye muelewane, sawa?
Aje, hapana, mimi nimwambie siwezi ongea naye na nishamwambia asinicall, asinitext hivyo.
Nini unaweza taka kumwambia ya mwisho basi?
Ah?
Ni nini unaweza taka kumwambia ya mwisho?
Mimi naweza kumwambia tu nilikuwa nampenda hivyo, but for now mi hadi simtaki tena.
Kuna best yangu anaitwa Mr. The 2254, ako single. Naweza kuconnect na yeye.
Azi, mi sitaki chali sahi.
Na venye ni mali safi.
Ah?
Na venye ni kijana mali safi.
Si, hadi mwenye nilikuwa naye ni mali safi, hizo mali safi zote ndio zinakaga mbaya, sitaki chali bana, love is scam.
Sasa hadi mimi umenitusi direct na umetusi sasa mtu wangu. Eti sisi ni wabaya. Si mimi nimekusaidia kwanza. Umeona venye loyalty test ya leo imekuwa.
So in case unadai kufanyiwa loyalty test kama uko mbali, hata kama ni Saudi Arabia, Nigeria, USA, Uganda ama Rwanda kwetu, unaweza kama hapo DM yangu. Instagram ni Shineboy Africa, Facebook Baizo Beats Rwanda, YouTube hapo ni Royalty TV 254. So guys, unaweza ni DM.
Yaani mwenye nilikuwa naye ni mali safi, hizo mali safi zote ndio zinakaga mbaya. Sitaki chali bana, love is scam.
Umeona venye loyalty test ya leo imekuwa.